Nimekuja kwa jina la Bwana wa majeshi nikiivua roho ya uajenti au ya wakala wa kuzimu ambayo iko ndani ya binti anayeitwa Joan aliyetumwa na kuzimu kusambaratisha familia ya Mwaipaja. Ninakujia kwa jina la Yesu Kristo, achia familia hii. It is me Pastor Abedinego Leparako, nyundo ya Bwana, na nimechukua nafasi hii kuja mbele yako mpendwa mtumishi wa Mungu popote pale ulipo, lakini ni kikubwa zaidi kilichonifanya nije mbele ya screen yako, mbele ya smartphone yako, ni ili sakata la familia ya Mwaipaja, sakata la familia ya Mwaipaja au mwimbaji maarufu Beatrice Mwaipaja pamoja na Martha Mwaipaja. Nimeona watu wengi wamezungumza kwa namna ambavyo wameweza kuzungumza, wengine wamezungumza kwa namna ya kutetea, wengine wamezungumza kwa namna ya kuchochea, wengine wamezungumza kwa namna ya kutafuta kiki ili waendelee kuongeza viewers kwenye mitandao yao, na wengine wamezungumza kwa upendo wa kweli kabisa wakitaka kutafuta amani kwenye familia hii. Lakini wacha na mimi nizungumze kama Roho wa Bwana alivyonituma niweze kusema na wewe, lakini pia niseme na familia ya Mwaipaja ili iweze kupona. Lakini nimlenge zaidi, nilenge watu watatu: Beatrice, Martha Mwaipaja pamoja na Johan na pamoja na mama yake. Kwanza nianze na mama yake Martha Mwaipaja. Nichukue nafasi mama kukupa pole mahali popote pale ulipo kwa kutengwa mbali na binti yako Martha Mwaipaja kwa muda mrefu, lakini nataka nikwambie kwa kelele hizi za Watanzania zinazopiga kila sehemu, kila pande, kila kona ya mitaa zitamfanya binti yako afunguliwe. Lakini jambo la pili, nimpe ongera Beatrice Mwaipaja kwa kuweza kutua mzigo aliyoubeba, kwa kuweza kutua mzigo aliyoubeba. Ni kweli kabisa, ikiwa katikati ya familia mtu mmoja akipata neema ya kuinuliwa na kuwa juu sana, huwa wanasahau familia zao au ndugu zao, kutokana na watu wengi wanaowakaribia ni watu wasiojua historia ya maisha yao. Kuinuka kwa Martha Mwaipaja kumesababisha adui kupata mlango mkubwa, kwa sababu kadri unavyoinuka ndivyo watu kutoka sehemu mbalimbali wanakusogelea, wanakuja kwenye maisha yako, na hauwezi jua kila anayekuja kwenye maisha yako amebeba nini au shetani amemtuma kwa kazi gani. Unaweza ukifuatilia historia ya Martha Mwaipaja toka alipoanza utumishi, alikuwa ni binti mzuri anayeimba katika roho na kweli, na baadhi ya nyimbo zake ziliweza kusaidia watu wengi na nyimbo zake zilipendwa. Sasa nataka nikuonyeshe chanzo au shida ya kuharibikiwa kwa mwimbaji Martha Mwaipaja. Martha Mwaipaja aliharibikiwa tu pale alipofungua mlango wake akamkaribisha binti aitwaye Joan kwenye maisha yake. Pale tu huyu binti aitwaye Joan alipoingia kwenye maisha ya Martha Mwaipaja, ndipo Martha Mwaipaja alipoharibikiwa, ndipo Martha Mwaipaja alipoanza kuacha njia, ndipo Martha Mwaipaja aliposahau ndugu zake, ndipo Martha Mwaipaja alivyojitenga mbali na familia yake. Sasa nataka nikufungue macho. Kuna nini ambacho huyu binti amekuja nacho kwenye maisha ya Martha Mwaipaja? Kwa sababu toka tu huyu binti alipoingia ndipo Martha Mwaipaja akaanza kufanya injili kama biashara. Nimekuja kwa jina la Bwana wa majeshi nikimjia binti anayeitwa Joan, nikimjia binti anayeitwa Joan, achia familia ya watu irudi kwenye amani yao kama ilivyokuwa zamani. Nimekuja kwa jina la Bwana wa majeshi nikiivua roho ya uajenti au ya wakala wa kuzimu ambayo iko ndani ya binti anayeitwa Joan aliyetumwa na kuzimu kusambaratisha familia ya Mwaipaja. Ninakujia kwa jina la Yesu Kristo, achia familia hii, ondoka kwenye maisha ya Beatrice na Martha Mwaipaja na familia hii, familia ipate kupona. Maandiko yanasema, enyi watoto waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuzidi au ziongezeke katika nchi akupaye Bwana Mungu wako. Leo hii mtoto ukisha kuwa kinyume na baba yako, ukisha kuwa kinyume na mama yako, huwezi kupata baraka. Baraka ya kwanza ya mtoto inaanzia kwa baba yake na mama yake. Maandiko yanasema wazazi ni miungu wa pili hapa duniani. Usipoweza kuwaheshimu wazazi wako, tayari umejiingiza kwenye laana. Wako yuko mwimbaji anaitwa Bahati Bukuku, aliimba siku moja akasema, ongera zenu ninyi mliokuwa na mama, Hongera zenu ninyi ambao mama zenu bado wanaishi. Leo ni jambo la kushangaza, la kushangaza katikati ya ulimwengu, katikati ya jamii, kuona binti kama Martha Mwaipaja yuko kinyume na mama yake mzazi, mama yake aliyembeba tumboni miezi 9, mama yake aliyekubeba mgongoni, mama yake ambaye ulimjambia, ulimnyia na kumkojolea. Eti leo unatengwa mbali na mama yako kwa sababu ya binti aliyekuja kwenye maisha yako ambaye si mama yako mzazi. Ninakusii katika jina la Yesu Kristo, Martha Mwaipaja, rejea tena kwa mama yako, rejea kwenye familia yako. Mungu akusaidie. Nimpongeze sana Beatrice kwa kuweza kutua mzigo aliyobeba. Ni mzigo mkubwa aliyobeba, akiona kama katikati ya familia yuko mtu aliyoinuka, yuko mtu aliyeinuka mwenye uwezo wa kusaidia familia, lakini amefungwa na maroho. Kama alivyosema, yako maroho yamemfunga dada yangu, yako maroho yamemfunga Beatrice, yako maroho yamemfunga Martha Mwaipaja, yako maroho yamemfunga Martha dada yangu. Ni kweli kabisa, na roho hii imeletwa na huyu binti anaitwa Joan. Joan, ninakuamuru kwa jina la Yesu, roho hiyo iliyokaa ndani yako iharibiwe in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lazima familia hii ipone. Na nikurudishe mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja, urudi tena msalabani, urudi kwenye toba. Yesu ayabadilishe maisha yako. Umeimba nyimbo nyingi sana, zimesaidia watu wengi sana, na watu wengi wanakupenda na watu wengi wanakukubali, lakini kwa hili lililotokea, lazima utubu kwa Bwana, lazima urudi msalabani, lazima na uamue kumtumikia Yesu katika roho na kweli. Mungu wa mbinguni akusaidie. Kadri unavyoinuka juu sana, angalia usije ukaanguka. Maandiko anasema ajizaniaye amesimama, achunge asije akaanguka siku moja. Unaweza ukaona umesimama, kumbe wakati wako wa kuanguka umefika. Na usichanganyikiwe sana kuona watu wengi wanakupenda, kuona watu wengi wanakuita, kuona watu wengi wanatamani huduma yako, kuona watu wengi wanatamani kukusogelea. My friend, wale waliokuwa wanamshangilia Yesu wakati anaenda Yerusalemu, wale wale ndio walioshangilia kelele zingine za asulubiwe, za apigwe mawe, za apigwe mijeredi. Kelele za watu wanaokushangilia wakisema unaimba vizuri, unajua sana, una uwezo mkubwa. Nataka nikwambie, siku Yesu akikuacha, my friend, hamna atakaye kushangilia. Punda aliyembeba Yesu, punda aliyembeba Yesu, wakati amemshusha Yesu, anarudi alipotoka, watu hawakumshangilia tena. Punda akashangaa, kwa nini hao watu hawakunishangilia tena? Kumbe punda alisahau, alishangiliwa kwa sababu alimbeba Yesu akaenda naye Yerusalemu. Unapokuwa unafanya huduma ya Yesu, Yesu anakupa kibali. Unapokuwa unaimba nyimbo za Injili, Yesu anakupa kibali. Unakubalika Kenya, unakubalika Nigeria, unakubalika Tanzania, unakubalika Kongo, unakubalika kila sehemu. Lakini siku Yesu atashuka, siku utamshusha Yesu, siku utamtoa Yesu ndani yako, ndipo utakaposhangaa wale waliokuwa wanakukubali hamna hata mmoja atakayekubali tena. Maombi yangu ni kwamba Mungu akupe nafasi, rudi kwenye familia yako, rudi katikati ya jamaa yako, rudi muweze kupatana. Ili alilolifanya Beatrice ni jambo la baraka, kwa sababu ikiwa familia imeshindwa kuwapatanisha ndugu, imeshindwa kuwaleta mahali pamoja, akaamua kutoa kelele zake ili jamii isikie, yamkini jamii watainuka watu wenye hekima, watu wenye busara ambao Mungu anaweza kuwatumia kwa maneno ya hekima, kwa maneno ya uponyaji, na familia ya Mwaipaja ikapata kupona. Ninamwomba Mungu akusaidie Martha Mwaipaja, urudi kwenye familia yako kwa amani na usikilize maneno ya mama yako toka alivyokulea, toka alivyokusaidia, toka alivyokulisha mpaka leo Mungu amekufanya kuwa mkubwa kwenye nchi ya Tanzania. Lakini niongee na Watanzania wakati namaliza. Si kila mwimbaji unayemwona amesikika au ni maarufu anaimba nyimbo za Injili ukajua anaimba katika roho na kweli. Wengine tunaowaona leo wamegeuza mziki wa Injili kuwa biashara. Wengine tunaowaona leo si watumishi wa Yesu. Wengine wameinuliwa na kuzimu, wengine wameinuliwa na Freemason, wengine wameinuliwa na waganga wa kienyeji, na tuko nao kwenye madhabahu hii hii. Na ubaya zaidi, watu wengi wanawapenda wakijua wanafanya kazi ile kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini kumbe wanafanya kazi ile kwa ajili ya ufalme wa shetani. Mungu akusaidie Mtanzania.
Mtu wa Mungu unayenitazama kutoka nchi yoyote duniani, ujue kwamba kuna wakati Mungu ataendelea kuweka maovu ya watu hawa peupe. Kwa hiyo usishangae. Kila anayeliitia jina la Bwana lazima auache uovu. Kila anayeliitia jina la Bwana lazima asimame katika roho na kweli. Kila anayeliitia jina la Bwana lazima ajue amepewa bure na atoe bure. Mungu akubariki popote pale uliponitazama. It is me Pastor Abedinego Leparako, nyundo ya Bwana.